MCL Digital.
Ndugu wananchi, leo tarehe 23 Januari mwaka 2020, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli amefanya mabadiliko madogo ya Baraza la Mawaziri kama ifuatavyo. Mheshimiwa Rais amemteua Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu kuwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais anayeshughulikia Muungano na Mazingira. Aidha, Mheshimiwa Rais amemhamisha wizara aliyekuwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Mheshimiwa George Boniface Mwataguluvala Simbachawene kwenda Wizara ya Mambo ya Ndani ambapo ataendelea na wadhifa wake wa kuwa waziri. Mheshimiwa Simbachawene anachukua nafasi ya Mheshimiwa Kangi Lugola ambaye uteuzi wake umetenguliwa kuanzia leo tarehe 23 mwezi wa kwanza mwaka 2020. Mheshimiwa Rais pia amefanya uteuzi wa mabalozi watatu ambao watawakilisha Tanzania katika nchi mbalimbali. Mabalozi hao wameteuliwa kutokana na mabalozi waliokuwa katika vituo hivyo aidha kumaliza muda wao ama kufikisha umri wa kustaafu. Mabalozi walioteuliwa ni Meja Jenerali Jacob Kingu ambaye alikuwa Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani kabla ya kujiuzulu jana tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka 2020. Mwingine ni Dr. John Stephen Simbachawene kutoka Ofisi ya Rais Ikulu, na Kamishna Jenerali Faustin Kasike ambaye kabla ya uteuzi huu kuwa balozi alikuwa Kamishna Jenerali wa Magereza na nafasi yake itajazwa baadaye. Vituo vya mabalozi hawa watatu walioteuliwa vitatangazwa baadaye. Vile vile Mheshimiwa Rais amewaongezea muda mabalozi 7 wanaowakilisha nchi yetu katika nchi za nje ambao muda wao wa uwakilishi umekwisha. Walioongezewa muda ni kama ifuatavyo. Balozi George Madafa ambaye ni balozi wetu nchini Italy ameongezewa miaka 2. Balozi Lieutenant General Paul Ignace Mella ambaye ni balozi wetu DRC ameongezewa miaka 2. Balozi Job Masima anayetuwakilisha Israeli ameongezewa miaka 2. Balozi Emmanuel Nchimbi anayetuwakilisha Brazil ameongezewa miaka 2. Balozi Asha Rose Migiro anayetuwakilisha nchini Uingereza ameongezewa miaka 2. Balozi Benedict Mashiba ambaye anatuwakilisha Malawi ameongezewa miaka 2. Na Balozi Sylvester Mabumba ambaye anatuwakilisha Komoro naye ameongezewa miaka 2. Mwisho, Mheshimiwa Rais ametengua uteuzi wa Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Tobias Andengenye kuanzia leo tarehe 23 mwezi wa kwanza mwaka 2020. Nafasi ya Kamishna Jenerali wa Zimamoto na Uokoaji itajazwa baadaye. Aidha, Rais ameagiza TAKUKURU wafanye uchunguzi haraka kuhusiana na mkataba uliosainiwa kati ya kampuni ya kutoka nje ya nchi na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ambao hauna tija kwa nchi. Tarehe ya kuapishwa mawaziri walioteuliwa itatangazwa baadaye. Nashukuru kwa kunisikiliza.
Subscribe MCL Digital.